Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa tofauti kidogo kwa sababu tutatengeneza chips ambazo ni mara ya kwanza nimetengeneza video kama hii katika channel yangu, ambazo hizi ni chips nyama, unaweza ukasema chips zenye cheese, unaweza ukasema chips zilizojaa, yani chips zilizosheheni ama chips za oven. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kwanza kwa kukaanga kitunguu. Huku nakaanga vitunguu hivyo, vitunguu jitahidi viwe vingi, hivyo ni kama vinne, alafu chips ziwe unakaanga chips upande mwingine, yani ili uende haraka haraka kidogo. Kama mnavyoona hapo, chips zangu zimekauka vizuri, kwa hiyo nazitoa, naziweka pembeni, nitazima jiko hilo, nitaendelea na upande huu. Utaendelea kukaanga vitunguu kidogo, vikishaanza kulainika tu, usisubiri viwe vya brown, vikilainika tu utachukua nyama ambayo umeshaichemsha. Na nyama mimi hii niliyotumia ilikuwa kama nusu kilo. Kwa hiyo utachukua nyama ambayo umechemsha vizuri na tangawizi, utaweka kwenye vile vitunguu, utaendelea kukaanga sasa, huku vitunguu sasa vinaendelea kupata brown na nyama inaendelea kukauka vizuri. Huku nyama inaendelea kukauka, hiyo ni limao, ni maji ya limao, nusu limao kubwa tu lilikuwa. Utaweka na chumvi, utaweka na viungo ambavyo unapendelea katika nyama. Mimi hapa leo nimetumia hii Fireball pamoja na mixed herbs, na zote nimetumia kidogo kama nusu kijiko cha chai, na pilipili manga hii, black pepper pamoja na hii unga wa kitunguu. Umeona umeshikana hivyo, lakini ukiwa umeshikana hivyo ukiweka tu kwenye chakula ama jikoni inaachia ama inalainika. Utaendelea kuvikaanga kidogo hivyo. Nitaweka pilipili, pilipili utaweka mwishoni mwishoni kama hapo, kwa sababu baada hapo tena tutaiweka tena kwenye oven. Kwa hiyo ndio maana, ama ukiona umeiweka mwanzoni imeshalainika, unaweza ukatoa ukaweka nyingine wakati unaweka kwenye oven. Baada ya hapo sasa utachukua, jitahidi uwe una bakuli kubwa ambalo linaweza likastahimili moto wa oven. Kama mnavyoona hapo nimeshaweka chips kwa chini, nimeweka chips kidogo, alafu nitachukua cheese. Hiyo ni cheese ambayo jitahidi kwenye hii recipe, kama unataka kujaribu recipe upate utamu kama huu wa hii recipe, jitahidi tafuta cheese. Inapatikana madukani, supermarket, Tanga Fresh wanao cheese ambao at least ni bei rahisi kuliko cheese zilizotoka nchi zingine. Kwa hiyo jitahidi uweke cheese. Baada ya hapo nitaweka, baada ya nimeweka chips, alafu cheese kidogo, alafu nimeweka chips zingine kwa juu. Baada hapo tutachukua sasa ile nyama tutaimwagia kwa hapo juu. Kwa hiyo ule utamu wote wa nyama nini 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 unashuka pia katika chips vizuri. Umenielewa? Okay. Ukishaweka hapo kwa hapo juu, hapa juu unaweza ukaacha hivi hivi tukabake tu tukaweka kwenye oven, recipe yetu inakuwa sawa. Lakini pia unaweza ukaremba hapo juu, ukaweka hoho. Umeona? Hizo ni sausage nimekatakata tu vidogo vidogo, nilikuwa na sausage ni moja tu nimekatakata vidogo vidogo vidogo, nikaweka kwa hapo juu, ukaweka cheese tena kwa hapo juu. Cheese tunayoiweka tena kwa hapo juu haiwi nyingi, inakuwa ni kidogo tu naweka, pamoja na hoho nimeweka. Unaweza ukaweka kitunguu, hamna haja ya kuweka kwa sababu nyama yetu ilikuwa na vitunguu vya kutosha. Baada ya hapo utaweka kwenye oven katika moto wa 150. Ukiweka 150 jitahidi dakika 5 tayari, kwa sababu haichukui muda, yani haichukui muda kabisa. Ukiweka 180 dakika 3 inakuwa tayari, hata ukizidisha 5 lakini inakuwa tayari tu. Baada ya hapo utatoa, kama mnavyoona hapo, utaona kabisa cheese imeyayuka vizuri kwenye chakula chako. Utasikia harufu nzuri sana, utahisi harufu nzuri sana. Baada ya hapo, kama mnavyoona, chakula chako kinakuwa kiko tayari. By the way, ningependa ucomment hapo chini, ungependa ili pishi ama hichi chakula tukiiteje? Chips nyama, chips zenye cheese ama chips za cheese ama chips za oven ama chips zilizojaa, chips zilizosheheni, ama ungependa tuiteje? Yani wewe mwenyewe ungependa hichi chakula kiitweje? Hata kama wazungu wenyewe wanaita loaded fries. Kwa hiyo Comment hapo chini, ningependa kujua wazo lako. Pia kama wewe ni mgeni katika hii familia, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele pembeni ya subscribe button, na jitahidi kuwaleteni mapishi kila wiki. Kwa hiyo ili usikose, bonyeza hiyo kengele, itakupa ujumbe mfupi pale ninapo upload videos. Asanteni sana, kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.